That big vehicle there is a tool truck, full equipped to do any repair at any given time, at any site. The last one there. We have 15 graders. We have nine excavators. We have one dozer. We have, remind me, low loaders, two, five shovels, five rollers, a total of 61 machines of road construction at the cost of 1.2 million. I saw some people making a lot of noise on the floor of the House of the Senate. "Oh, these are fake machines. He has gone to his in-laws." Who has refused you to go to your in-laws? You have so many wives, go to them. You can bring us so many of these ones. Therefore, relax. We are on site. We will make our people happy. The syndrome of theft in some people, it will never allow our people to grow. But with my administration, you will do that when I'm out of the office. But not now. I know you have requested, you begged me to align with yourselves. I'm not aligning with you as long as you have an idea of stealing from a poor citizen. Good people, I want to say this. You know, nothing is easy as it looks. Everything takes longer than you expect. And if anything can go wrong, it will at the worst possible moment. I've made deliberate efforts to make Kisii a place where an investor will come and create job opportunities for our people. Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi. Mimi kama gavana wenu niko na uhakika kwamba Kisii hii, Mheshimiwa Achila amesema hapa, amesema vizuri kwamba hawa kina Obebo nitakapowaacha 2032, sijui kama my deputy, lakini utakuwa umesoma kwa sababu wewe ni mzee, umesoma, uko na heshima zako. I hope you guys, you will take our county to the next level. I don't expect kwamba wakati huo tutaweka reverse gear. Hawa wananchi, hii jua imewapiga kutoka asubuhi. Sio kupenda kwao, lakini umaskini, lazima waone mabadiliko ambayo yapo katika maisha yao. Umeona wale wanapiga kelele, mimi nakuja nawaambia ni nini nafanya, ni nini nimefanya. Wao wanataka kutuambia vile wanataka kuiba. Wanasema, "Unajua nikiwa gavana, mimi niko tayari nitengeneze bilioni 1, nipeane ingine kina mama wakule." Hapana. Wacha niulize, nyinyi watoto wenu wanakunywa maziwa? Sasa nataka muambie tu wasikie, wanakunywa maziwa? Mwezi wa 8, wa 9, pia napeana grade 1 and grade 2. Pia nitapeana watoto a balanced diet bread kuanzia mwezi wa 10. Watoto wakienda shuleni wanapata. Na hii pesa haijapatikana, sio mpya, ni pesa ambayo ilikuwepo. Walikuwa wanakunywa pombe ile ya Jack Norris. Walevi ndio nyinyi mnajua. Inaitwa sijui Jack Daniels. Jack Daniel. Daniels. Oh, mimi naijuanga ni Jack Daniels. Pombe hiyo walikuwa wananunua hapa town. Wananunua pombe, chupa hiyo Black Label, 40,000. Wanakunywa, wanaoga mikono nayo. Wanasema kuna ndovu Kisii imeanguka. Hiyo ni pesa ya watoto ambao lazima wasome. Wengine wetu, ndugu zetu ambao wamekuwa katika ofisi kubwa, how I wish you would have put the effort ile ambayo mko nayo sasa
ya kutafuta viti katika kuhakikisha kwamba maendeleo kama haya yangekuwa yanaonekana. Wanaongea mambo ya goons.
Leo hii tuko Nyamarambe, sisi hatuna shughuli na mtu, hakuna mtu hata mmoja amechokozwa. Lakini wakati mwingine ambapo tunataka kufanya mkutano, wanataka kuleta fujo. Nataka niwaombe tafadhali, wananchi watukufu, mtu yoyote ambaye anataka kutumia kijana wako ama wewe kijana unataka kutumika, mwambie akupee hiyo pesa, utampea ripoti baadaye. Akiwapea 500
kwa sababu ya fujo, wewe kuja uniambie, "Simba, nimepewa shilingi 500, nipe 1000."
Fujo isipatikane katika mkutano. Bado mambo, bado. Nikufe katika mwaka wangu ya mmoja kama Yesu hajakuja. Niko duniani miaka nyingi, na mimi nitafanyia watu wangu kazi, hawa Wakisii na Wakenya wote pamoja. Msiwe na wasiwasi. Unajua tunasema mgala muue na haki yake ufanye nini? Huyu William Ruto, mnajua sisi omba wakati baba hajafa, nikamuuliza, "Mheshimiwa Rais, uwanja huu wa Kisii tafadhali ni mbaya, nitengenezee." Mheshimiwa Ruto akasema, "Simba, nitapea wewe shilingi milioni 500." Mzee baba akamwambia, "Hapana, ongezea yeye, tengeneze hiyo stadium." Mheshimiwa Ruto akaweka 1 billion. Saizi hiyo uwanja yote imeanguka, wana daraja mbili ambayo imekuwepo miaka yote, mvua, accidents, jua. Round hii it has been advertised for a billion Kenya shillings for construction. Ulisikia watu wengine wakisema, "Oh, Simba hana sura na ni mwanaume." Sasa wewe unatumia, unafanyia kazi sura yangu nini? Na wewe ni mwanaume. Kwani wewe ni shoga? Unafanyia sura yangu nini? Mimi kama ni, wacha nisiseme. Niseme, nisiseme? Niseme, nisiseme? Oh, Simba hajui Kizungu. Sasa bibi yangu nilitongoza yeye na nini? Na Kikisii ama Kijaluo? Tunaongea na nini? Unajua, hao watu wamefika mahali, nimefanya kila kitu. Nimefanya kila kitu. Wakasema pesa zinatoka Kisii zinarudi Nairobi. Sasa wameamua, wameona kwamba pesa iko mashinani, wamesema hapana, huyo mtu sasa ako na magoons. Wacha, hakuna guni. Ukileta guni wako, mimi nilisema vizuri, atakamatwa, atashtakiwa na atashikwa kwa nguvu tu, sio kupembeleza. Akiumia anapelekwa hospitali, anatibiwa, lakini kukamatwa lazima akamatwe. Kwa hivyo, ndugu zangu na dada zangu, wapendwa wa Kisii, mimi kama gavana wenu na deputy party leader wa ODM, mimi baba alipolala ningekuwa party leader, lakini for purpose of continuity, Mzee Oburu akakuja ndani. Ndiposa leo hii chama kimesimama kutoka Ujaluoni mpaka Coast, kutoka Turkana mpaka Masaini, kutoka hapa Kisii mpaka Somalia kule juu North Eastern. Mimi ndio deputy party leader, na mtaona sisi tumekubaliana katika chama, kwa sababu Mheshimiwa Ruto yuko hapa na sisi tuko hapa.
Na mimi niko katika ile meza ya negotiation. Sisi tumesema, Mheshimiwa, kama tuna support Mheshimiwa Ruto kama rais, udeputy lazima ikuwe ni mtu wa ODM. Nasikia watu wanasema, "Oh, kuna vacuum Kisii." Hakuna vacuum Kisii, hakuna vacuum Nyanza. Wanaume tupo. Ni vile usione simba amenyeshewa ukadhania ni nini? Ni paka. Kisii oye! Mko tayari? Niseme nikimaliza.
Niseme? Niseme? Kina mama nyamaza, wanaume niseme? Wanaume, wacha niulize. Uko na masikio ngapi? Uko na macho ngapi? Mdomo uko juu na nini? Mapua iko ngapi? Kifuani kuna nini mbili? Wanaume hapo chini vipi? Sasa ninyi. Sasa nyinyi, kina mama oye! Kina mama, mko na masikio? Mko na macho ngapi? Masikio, mdomo juu kifuani. Sawa sawa, asanteni. Niendelee? Niendelee? Sasa mama, wewe ukipewa mtoto anyonye, unapea yeye matiti moja? Si ananyonya ndio ingine isiharibike? Hata wanaume, mwanaume kamili wanaume kamili, wanaume kamili, kina mama, wanaume kamili wanafanya nini? Haya, mmesema. Mimi kama deputy party leader, I promise, I want to promise nyinyi watu wangu, nitawatumikia kwa hali na mali. Nitalinda mali yenu kwa hali na mali. Nitalinda haki zenu kwa hali na mali. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi. Mimi nimekuwa mbunge, nimekuwa kansela kwa miaka 5. Nimekuwa mbunge miaka 10. Leo hii niko governor na niko na uhakika 2032 nitakuwa governor wenu. Mko na uhakika mtanipa term ya pili hapa? Hebu nione wewe, kama hutaki weka, hebu nione mkono juu. Namna hiyo. Wacha niseme hivi nikimalizia, kwa sababu naona wakati umepita. Haya, wacha nimalize kwa kusema, Father, kwa sababu uko hapa, sijui uko na maji ambapo tutakapo flag off hizi magari umwagilie, ubariki, kwa sababu zile ambazo zilibarikiwa pale stadium hazijawahi kuwa na accident yoyote. Na Father walifanya hiyo kazi mzuri sana, na hiyo ndio baraka tunataka. Nataka niulize wale madereva wote ambao watatumikia hizi gari zetu, tafadhalini msiharibu gari, usiendeshe gari kwa kazi, endesha gari polepole, tumalize kutengeneza barabara zetu, ndiposa hata majirani wetu wamesema wanataka waazime ama wakodeshe hizi gari, tutawapea ndiposa watupee pesa baada ya sisi kumaliza. Tumefanya 20 20 kilometers kwa kila ward. Kuna zile chache zimebaki, like Getenga, basi Waitang'are, Kiogoro, Masimba, Ichuni, Nyamasibi, Gesusu, Ibeno, Bogetutu zitamaliza wiki hii, Kitutu North na South. Wiki ijayo zitamaliza Bonchari, tena zirudi raundi ya pili for 20 20 kilometers. Kuna ward ambazo zitaisha. I want to promise next time, in the next budget, I want to tarmac all our urban centers, kwa sababu pesa iko. Kwa hivyo kwa dakika 2 nataka wale ambao wako na zile uniform we were launching wakuje hapa tafadhali, peana nafasi kwa sababu nataka uonekane hapa. Nataka niwaambie hao wakija, Watu ambao watahusika katika kazi ya Kazi Mashinani ni watu 26,000 mpaka mwaka ujao. Na hawa watu watapeleka shilingi 10,000 nyumbani kila mwezi. Kwa hivyo watafanya ile merry-go-round. Mfanye haraka nyinyi, kujeni. Nataka watu wachache wakuje, hawa wengine waonekane. Kuja haraka, kuja haraka. Peana vitu hapo zije. Simameni hapa. Mama, mama, peana nafasi hapa. Wewe, huyu ni nani? Wewe kuja pande hii. Wacha wakuje pande hii. Wamevaa. Vifaa ziletwe. Kuna wheelbarrow. Wewe haraka, mngekuja na hizo vifaa hapa. Wewe kuja, kuja, kuja. Hizo vifaa zitakuja. Kujeni. Angalia pande ile, wacha kuniangalia mimi nawajua. Hawa watu wanatoka 45 wards. Kila mwezi watu 2,000 wanahusika kwa Kazi Mashinani. Watakuwa na hizi uniform. Wakimaliza mwezi huo wanaenda nazo nyumbani. Watavalia gumboots. Wewe weka wheelbarrow hapa juu, hapa juu. Hii si ile ya UDA, hii ni ya kazi. Hii unajua UDA inajulikana na wheelbarrow, lakini hizi ni za kazi. Weka hapa juu. Na hii color ni green. Peana, peana, wako na rakes, wako na, wewe kuja, wale wako na majembe na kila kitu. Hapa. Haraka, pita hapo. Kuja tu, kuja hapa. Kuja, wachache wakuja hapa. Weka miguu mzuri, penda hii, pande hii. Pande hii wengine. Pande hii nani? Wengine wakuje tu. Na mimi nimeambiwa nivalie. Nivalie, si ndio? Watu watoe kitu hapa juu hii.
Kazi mashinani. Kazi mashinani. Kazi mashinani.
Wengine mkuje, kuja pande hii.
Kazi mashinani.
Haya. DJ. Wataweka juu, wacha niseme hivi. Hii kazi, wewe, huyu anyamaze huyu. Huyu mama kutoka Bonchari huyu, mwambie naongea na yeye. Wewe, wacha hiyo biashara yako. Wewe uko na kazi na unataka kazi ingine, nyamaza. Wewe ni, najua kwamba ni watchwoman hapa. Unataka kazi yote. Relax. Relax. Tulia, utaandikwa. Ama namna gani? Hii lazima. Haya. Leta, leta, leta ingine, leta. Kazi tunaanza. Na hizi lazima mrudishe kwa magari, sawa sawa? Haya. Nikisema Kisii hoye, mnaweka hizo zote juu, ama namna gani? Kisii hoye! Oh, wheelbarrow. Okay. Sawa sawa. Sawa tu, sawa tu. Kina Buhari, hii si ile ya UDA. Hii ni ya Kisii. Kisii hoye! Kazi mashinani hoye! Ya, endeni sasa. Nyinyi mmeanza kazi leo. Nilikuwa nataka ile gari ya skip. Leo tutaacha skips katika Nyamarambe moja hapa, Riosiri moja, ingine itaenda Etago, ingine itaingia Tabaka kwa zile soko kubwa, na soko zote tutahakikisha kwamba tumeweka hizo vitu. Haya, toa hizi. Weka hapa. Wacha dakika moja, mngeziacha hapa, Father amwagilie maji yale ya baraka.
Si ndio? Hii ndio kazi yake. Ndiposa hizi haya, wale mnaongea mnyamaze tafadhali. Nyamazeni. It's symbolic, kwa hivyo hizi zitarudishwa pale. If they are blessed, hizo zingine zote zitafanya. Kuja hapa. Peana mic hapa wewe.
Tuombe kwa ajili ya kubariki vyombo hivi tunatumia katika kazi.
Mike DJ.
Bwana awe nanyi. All powerful God, creator of heaven and earth, in the richness depth of your wisdom, you have empowered us to produce great and beautiful works of our hands. Grant, we pray, that those who use this instrument, these tools, may travel safely with the care for the safety of others and for the promoting the good life of our own people in our county. Whatever they use for the any business or pleasure, let them always find Christ to be on the companion of their journey, who lives and reigns with you forever and ever.
Tunashika kasi kwa kiti. Arati anajua tunafuatilia hatua kwa hatua. Hapa kazi tu, hakuna wakati wa kutua.
Kwa hivyo mtatungojea, tunakwenda kwa magari pale, mtatupia nafasi hapa, Father amwagilie hizo maji ya mibaraka, si ndio? Ndiposa tena watu wabaki. Kwa hivyo shortly, tupe nafasi hapa tafadhali, hapa tu tutafanya haraka sana na Father.
Mashinani. Uchumi umeshika.
Na kila mtu atabaki amesimama hivyo hivyo hivyo.
Wacha kuenda, simama.
Kazi mashinani. Kazi mashinani. Kazi mashinani.